Kuwa wako, ila ni wewe tu na mapepe yako, vile ulivyobomba watu na wabamba, mimi nahisi sitakuwa peke yangu.
Ingewezekana baby ungekuwa wangu.
Hiyo mara si sita hiyo. Mara tatu, mara tatu.
We tatu hizi ulienda shule mara tatu hizi.
Mara tatu hiyo.
Mimi bwana nimesoma sana. Natabiri utabiri wa hali ya hewa. Unaelewa?
Naelewa.
Natabiria utabiri wa hali ya hewa Tanzania kwa mimi msomi.
Mimi sitocheka kwanza, sura yako inatisha, siwezi kucheka.
Okay. Bibi Shombi.
Ndiyo mume wangu.
Ukicheka mara tatu wewe humu ndani uhame humu. Utabiri unaanza wa hali ya hewa. Natabiri zenji zenji kwa Mtukula.
Shut up!
Maeneo kwa Mtukula kutokuwa na mifereji ya maji machafu. Halafu watoto watapata malaria every day. Kipindupindu ndio usiseme maeneo ya Mtukula.
Mdogo na moyo.
Kwa nini?
Mani kwa Mzee Boni. Maeneo kwa Mzee Boni kutakuwa na wauni kweli kweli. Hawajali hata kondomu. Wanazini tu kiolela olela. Balaa duniani.
Huko mzee Boni huko.
Ndio kwa Mzee Boni. Samani nam. Ndio makubwa. Mbona kazi ipo. Maeneo ya Makunduchi. Maeneo ya Makunduchi kutakuwa na baruti kali. Sijapata kuona kama tuko Iraki. Mbaya zaidi basi kutakuwa na harufu mbaya, watu wa Makunduchi watakosa oksijeni. Kinachofuatia kutakuwa na mfereji wa maji machafu. Hiyo balaa duniani. Sasa ndio ninamalizia. Samahani, nyua mguu kidogo. Samahani, Biti Shombi.
Bila samahani mume wangu.
Masharti watashindwa tukashaanza.
Nakishacheka zaidi ya mara tatu.
Weka hata kwenye meta kidogo. Namalizia.
Ah.
Maeneo ya Mkuranga. Maeneo ya Mkuranga kutakuwa na mganga mkali sana akiitwa Binyakano. Huyo babu kubwa si mchezo ndani ya nyumba. Ameshapita Sumbawanga mpaka sehemu nyeti.
Mimi bana una aibu bwana.
Sasa mwambie kashindwa kazi, kazi hakuna, kacheka mara kibao.
Kabisa na mimi nimesikia.
Basi naomba nisamehe, lakini sio kazi, kazi nitaweza.
Nani kusamee?
Mimi nakuonea hata imani afu unacheka zaidi ya mara tatu.
Kacheka mara nane na kazi hakuna.
Naomba nisaidie, mimi naomba kazi jamani.
Muone imani.
Nisaidie, naomba kazi.
Mume wangu muone imani.
Sasa namba kazi namzalisha unacheka ndani humu, unacheka kitu gani?
Muone imani mume wangu.
Bahati mbaya.
Nimekwambia wewe mkulu, serious. I'm telling you.
Basi msamehe.
I'm very serious.
Basi msamehe mume wangu.
Mzee na ndugu na najiamini.
Mimi nishamsamehe lakini mwambie asirudie siku nyingine kucheka cheka ovyo namna hii.
Sicheki tena.
Wewe naye lakini matatizo yako ni uyajui mpaka una watu washindwe kuelekeza masharti.
Mimi na ugonjwa wa kucheka ni kweli. Sijapimwa vizuri na ugonjwa.
Utakosa kazi, basi inuka akishakusamehe.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Mimi nina shida ya kazi, naomba nisaidieni.
Kazi kama ulivyoomba masharti yale umesikiliza, basi tayari ushapokea sababu ushaomba samahani, umesamehewa. Basi utaanza kazi.
Mimi nashukuru.
So unashukuru uanze kazi mara moja. Na wewe tabia kumlegezea legezea sauti. Samahani.
Unajua mume wangu huwa na matatizo, vitu muendee kiimani imani. Sasa unataka kumkalikia hivyo atashindwa kufanya kazi zenyewe.
Basi ningenielekeza chumbani nikaweke mzigo wangu.
Acha
Alafu nipe kazi niweze kufanya.
twende, nifuate mimi.
Nifuate.
Atanikanyagia mke wangu leo. Leo makubwa mfanya kazi kachangamka. Kama kati wa ndimu. Kazi ipo. Mimi si mlevi bwana. Afu na pesa. Nitamdhibiti babu kubwa ndani ya nyumba.
Wewe usimguse guse, usimchumuchumu humu ndani. Wewe binti Shafi.
Ah, nimeenda kumchukulia na fagio aje aanze kazi kabisa.
Mbona mtikisha tikishia kwa nyuma huko vipi?
Mimi si ndio nilivyoumbwa mume wangu, matako atikisika yenyewe.
Kwa hiyo bahati mbaya.
Basi utashika fagio, utafagia hapa kote. Alafu mpaka pale nje utazoa utatupa kwenye dustbin.
Ah. Kwa humu ndani.
Humu tu ndani basi.
Naanza kufagia huko.
Kule maeneo ya hapo.
Maeneo yapi?
Yote haya utafagia fagia. Si ndani kote au uelewi?
Ah. Wewe chukua hivyo viatu nianze kufagia.
Haya, utaanza hivi utakuja hapo kwa baba yako.
Basi mimi nitaanzia kwa kule. Huku siwezi kuanzia huku sababu unajua huku.
Kuna nini?
Basi nitaanzia tu kwa kule, nitafagia huku.
Hapa nakula nyuzi kwa laza.
Sawa, nenda mimi nitaanza.
Sasa kwa nini unaambia mpaka kufika huko niite mwenyewe?
Mbona magazeti wewe?
Shinda nianzie wapi sasa? Nikazingia mama sana ana damu kweli, mimi naje kumsaidia atakuja kuniua. Yaani naona hao wameniita kuja kuniua. Sio kufanya usafi. Kule, sisi sogea, nasogea huku huku. Nasogea kwa kule. Sijaona.
Sasa mbona unafagia huku kote? Mbona hapo hujafagia?
Kama hawezi kazi mwambie outside. You understand?
Mama mimi nisikilize. Mimi naona umekuja kuniua. Yaani kama kuna gesi, kuna maeneo yana gesi kabisa, naona kama gesi inatoka moshi.
Bwana. Mbona mimi sisikii bwana, fagia tu huku afu kuzoa nje patupe.
Mimi naona bado kweli rafiki yangu kweli. Mimi naona utaniua. Kuna sehemu kabisa nikisogea kwanza kufagia, naona kama kuna gesi yani.
Bwana basi fagia. Bwana fagia tu hivyo hivyo, jitahidi.
Mama utaniua, kia Mungu mimi naona utaniua kweli. Mimi kuja kusema kunitesa. Ninasogea mpaka kule sasa.
Bwana sio vizuri. Unajua mimi ukilia hivyo najisikia vibaya. Wewe fagia tu hivyo umalize.
Na kwani mwenyewe uone kama kule kuna nani?
We kwani kuna nini?
Mimi simuelewi anavyoniambia, anasema kwa fagii kwa nini?
What happened? Nini kimetokea? Kuna nini?
Kwa nini unamfanya nini huyu kijana watu hapa jamani mpaka anashindwa kufagia?
Nimfanye nini?
Hajanipiga ila tu kuna kitu. Mimi naona naogopa kusogea kule.
Halafu
Basi nitajaribu.